Huquqillahi ma dhaqat illa farajahu Allah. Ikhwata al-aiza, kwa mnasaba huu muhimu sana ambao kwamba tumekutana kwa ajili ya kumkumbuka na kutaka kujaribu na sisi kujaribu angalau tuwe tumempelekea zawadi shekhe letu na mwalimu wetu. Zawadi anazozipata mwalimu ni nyingi sana, hata tusipoketi sisi kumsomea wala kumwombea Mungu, kila siku walimu zetu wana zawadi wakizipata. Hii ni daraja ya wenye kusomesha za ulama, kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu akifa hukatika yenye kukatika mmoja, au ilmin yuntafau bihi, ni elimu aliyosomesha. Kwa hivyo mimi na kila aliyosomeshwa na huyo na huyo na wale nawasomesha, zote zithawabu zikipita kwa walimu wetu mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walimu malipo yao ni makubwa wanayoyapata kulingana na kazi yao ni kubwa sana, kwa sababu walimu ni warathatul anbiya. Bila ya walimu akhira haipatikani. Bila ya walimu hao ulama ambao kwamba leo tumekaa hapa kumkumbuka shekhe letu As-Sayyid Abdullah bin Sayyid Muhammad bin Sayyid Abdullah As-Saggaf, shekhe letu, mwalimu wetu, mlezi wetu, na wengineo walimu wetu wengi hawa ambao kwamba kina mwenye karama, kina Ustadh Harith, kina mwalimu Athmani, hawa ni watu ambao kwamba hatuna fadhila za kuwalipa. Bila ya watu hawa kujitolea kwa kazi yao, hakuna kitu kingalipatikana kwetu, kwa sababu kupata si ulimwenguni, kupata si ulimwenguni. Leo twaona watu namna anavyopata, ni mbunge, ni gavana, akapata, kisha baada ya kupata huwekwa baina samai wal ardhi. La, baada ya kupata ukubwa wote mpaka atakuwa rais ya miliki, kisha huenda katika mtanga, na hizi ni ayyama maadudat, humalizika mambo khalas, kisha huwa ni tarikhi, ilikuwa ni muovu ni mzuri, sitakuja kutajwa. Lakini kupata kiuhakika ni kupata akhira, kupata kiuhakika ni akhira, na akhira huwa hatuwezi kuipata mpaka tupitie kwa watu hawa ambao kwamba tumewataja. Hawa ndio watu wenye kutupeleka akhira, wakatufundisha Qur'ani, wakatufundisha kutawadha, wakatufundisha tabia njema, wakatufundisha. Haya ndiyo mambo ya kukusanya kwenda nayo akhira. Hatuyapati kwenye viwanda wala kwenye mabuchari wala kwenye maduka wala mahali pa kuuzwa mboga, la, hupatikana tukiingia kwenye madaris, kwenye misikiti, tukaketi na watu kama hawa. Hawa watu ni wakubwa sana. Ndio Mtume akatuambia khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni mtu akaketi akajifundisha Qur'ani kisha akawafundisha watu wengine. Mbora watu wote wanaotembea katika ardhi ni yule anayeketi akawafundisha watu Qur'ani, wakaweza kuisoma, wakaweza kuielewa, wakaweza kuifuata. Hawa ndio watu wenye thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwenye ulimwengu hawatambulikani watu hawa, kwenye ulimwengu hawatambulikani watu kama hawa, lakini hatuna haja ulimwengu. So, ulimwengu hauna thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Lau ulimwengu ungelikuwa thamani mbele ya Mwenyezi Mungu, hata kafiri asingalipata tama moja la maji. Hata ndio Mtume asema ulimwengu uko mbali na rehema Mwenyezi Mungu, illa aliman wa mutaalliman, isipokuwa mwenye kusoma na mwenye kusomesha. Hata kwamba kuna aliman au mutaalliman au mustami'an au muhibban, wala takun fil khamisa fatahlika, kuwa ni mwanachuoni kama hawa ambao kwamba leo tumeketi tuwakumbuka, bado hatujafika, tuketi tuwe ni mtu tujifundishe, pengine mbio ni nyingi, tuwe wenye kusikiliza, tuwe wenye kuwapenda, lakini tusiingie kwenye kundi la tatu. Si mwanachuoni, hutaki kusoma, hutaki kusikiliza, hutaki kupenda, utaangamia, kwa sababu kuna mambo mengi lazima tuyajue na hatuwezi kuyajua mpaka tupitie kwa watu hawa. Kwa hivyo ukitaka Uhai wa kiuhakika, uhai wa kwenda kupata starehe katika Firdausi al-Ala, na Mwenyezi Mungu atuingize na hawa ambao kwamba tuko nao leo hapa, tuombea Mungu ni kushikamana na mambo haya ambayo kwamba wametuwatia masala ya elimu. Walimu wetu wamefanya kazi kubwa katika usomeshaji wao, hawa ambao kwamba tuwataja na wengineo wamefanya kazi kubwa katika kusoma na kusomesha. Leo kila mtu akisoma ataka karatasi mpaka kufa leo, mpaka na karatasi uenda kikoani, huwezi kwenda kikoani mpaka upate nini basi. Lakini hawa hawakuketi kuwa wasema wataka karatasi. Hawa lengo lao walisoma, kisha baadaye wawasomeshe watu wamjue Mungu tu, wala wakutaka pesa wala mdururu ya mtu. Ikiwa watu wakiwapa ni basi, lakini hawakuketi siku tunataka mshahara, tunataka kuongezewa, la, hakuna watu hawa hakusikia kwenye tarehe zao. Walisoma kilillahi na wakasomesha kilillahi, na ndio wakatoa matunda. Leo mara nyingi sisi tukisoma tunataka tupate shahada, tupate salary mzuri, tupate nzuri, tupate mahali pa kujulikana. Leo kila mtu anataka kujulikana. Hata sisi leo walimu tunajua kila mwalimu anataka msikiti wenye barabarani apate atoe hutuba atiwe kwenye vyombo vya habari, lakini kana tu, lakini hawa hawakutaka. Hawa ni watu hawakutaka, na ukiziangalia mambo yao utaona ni kweli hawakutaka kabisa watu kama hawa. Sayyid Abdallah sijui nimuelezee wapi, nishike wapi, niwate wapi, sijui nishike wapi, niwate wapi. Ukimwangalia kwenye elimu, Mwenyezi Mungu alimpa dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Mungu alimpa elimu. Tukienda elimu alimpa, maki alikubaliwa na watu wenye elimu. Ustadh Muhammad Sharif Saidi si urahisi kumkubali mtu, lakini wanafunzi wake wakituambia, akiingia Mambrui alikuwa hasomeshi fiqhi, akimwambia Said Abdallah keti usomeshe. Haya tumeyashuhudia kwa wanafunzi Ustadh Muhammad, wanafunzi mbalimbali kina Ustadh Sham na wengineo ambao kwamba ni wanazuoni. Nilipoambia mnatoka kwa Said Abdallah, nimesoma hapo mwanzo kuja Mombasa, akashtuka namba watoka kwa mwanachuoni mkubwa wewe. Kwa elimu, dhalika fadlullah, Mwenyezi Mungu alimpa elimu nyingi. Mmeona walimu mihasal kwa kija hapo akisoma, nimeona mwalimu mimi wa Mombasa, walimu sina haja kutaja majina, wakija hapa wakifundishwa faraidhi na miqati hapa hapa msikitini kwangu, mimi niketizie uangalia, si walimu wa Mambrui, si walimu wa Lamu, hapa hapa mahali tumeketi, mmeona wakisomeshwa hapa hapa. Ustadhi akija hapa, akija Mombasa, na mama akija hapa wakisomeshwa fani mbalimbali, tena ni walimu wakubwa ambao kwamba ni wanazuoni kwa sasa babako. Dhalika fadlullah timesha. Mungu alimpa elimu na elimu yake akaisomesha, hakuketi hivi hivi, hakuketi hivi hivi. Mimi nakumbuka tangu ni mtoto mdogo alipotoka Lamu kusoma kwa Said Muhammad, kwa kina Bahsani, kwa kina Sheikh Kadhi, kwa Said Ali Badawi, kwa nani, kwa kina Muhammad Omar Dumila, wale kwamba walikuwa kwa Malindi. Kwa mimi kijana kidogo, yeye akija yeye, sisi tuko chuoni, sisi ni vijana, akawa na atusomesha, bado hajaingia kwenye madarasa, hajapata madarasa, akitusomesha, kitufundisha khasaid mpaka ikawa sasa ni mwenye kusomesha shanga. Kisha akaja Madrasatul Futuhi pale akawa asomesha kwenye misikiti, msikiti wa Juma alikuwa na darasa za kiajabu. Sio leo sisi kabla ya kwenda skuli kwanza tukisoma fiqhi, kisha tuenda skuli, kisha saa 9 tuko madarasa mpaka baada ya isha. Hii ndio tukisoma kwake, sio sasa asubuhi baada salati subuhi fiqhi tukisoma Masjid Nur, sio toka ndo maskuli tu, twenda skuli saa 9 ni madarasa, tuende tukaswali, turudi tena madarasa mpaka magharibi. Magharibi ni msikitini.
Tusome fiqhi baada ya inshai, tusome Qur'ani, kisha kuna madihi mpaka saa 3 hapo. Ikiwa kama mujtama wetu wasiu, ikiwa hukubahatikiwa kula saa 7 na saa 8 tuujua, basi kula ni baada ya inshai. Watu wasiu tuwafahamu. Mara nyingi ikiwa hukubahatikiwa kula saa 7 na saa 8, kula kwako ni baada ya inshai. Haya ndio tulivyopitia mujtamai wetu. Urudi tena, amesomesha mpaka ameondoka ulimwenguni. Somesha si wakatusomesha, kasomesha kasomesha sisi mpaka tumeondoka, tumekuja Mombasa hapa, akasomesha mpaka alipokwenda Lamu. Hali yake ya afya ni ile ambayo kwamba hawezi tena kuketi Siu, hakuke akawa kusomesha pia Lamu. Walimu waenda nyumbani kwake wakisoma, ni walimu mbalimbali wakitueleza wariadha na pengine wakienda nyumbani kwake, walimu wakitueleza, wakienda wakisoma, na wengi walimu wa riadha pia wamepitia kwake, si Said Khitami, si ndugu yetu Jafar Alwi, wamesoma kwake Siu na mpaka Lamu, mpaka ameondoka ulimwenguni, na wengi hata mmoja ambaye kwamba aliyetunga mashairi ya kwamba kwenye kitabu chake ambaye kwamba ni mwanafunzi wa Said Hassan Badawi, ni mmoja pia katika wanafunzi wake, na mashairi yake yameeleza namna alivyo. Ni wengi, ni wengi katika wanafunzi wake. Hakukoma kwenye elimu, elimu yake ilikuwa nyingi na uchaji Mungu wake ulikuwa ni mwingi sana, kwa sababu mtu anaweza kupewa elimu lakini akawa uchaji Mungu uko mbali, ukamwona ufanya mambo lakini la Mungu alimpa elimu akampa na uchaji Mungu. Wakati tukiketi sisi vijana uketi na walimu wao wakazungumza mambo mbalimbali, na sisi tukiketi tukizungumza mazungumzo ya kisawa sawa, utamwona naye akitia neno lake akituongoza. Lakini ikiwa sasa tumeingia ni maneno ya siasa, utafikiri amefungwa mdomo, azungumzi tena. Haya tumeshuhudia ati mambo ya siasa, la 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 la, utafikiri amefungwa mdomo, hakuingia kwenye siasa, hakufanyaje. Mpaka Ramadhani hii wakati natoka darasani msikiti wa Baluchi, mfuatana na mmoja katika walimu totoka darasani, aliniambia natamani lau walimu wetu wangalikuwa kama Ustadhi Mwenye Abdalla, namna alivyojiweka. Ndio utamwona hakuweza kutiwa dosari, mara aliingia kwenye siasa, mara hili, mara la la la. Alishughulika na elimu na akhlaqi na tarbia katika kulea kwa hali ya juu. Hii ndiyo kazi walioifanya. Hao ndio watu ambao kwamba waliomtumikia Mwenyezi Mungu mpaka akaondoka kwenye ulimwengu. Nikimalizia ni mengi. Mimi wakati naondoka Siu naja Mombasa sasa kusomesha, katika maajabu niliyoyaona, na kuna mambo mengi ambayo kwamba utaona ilikuwa kiteremka vile vile. Wakati na haji nikimwaga akinihusia, basi yale alikuwa akinieleza nilikwenda kuyaona ni vile vile, na kuhusia umchie Mungu kwenye haji, kuna kadhaa, kuna kadhaa, kuna watu ambao kwamba waweza kuharibu ibada zenu, kituwaeleza kuna wanawake hakuvaa sawa, kuna hili. Kwa hivyo tunga sana hija yenu. Akinihusia wakati naondoka, sio mimi, na huku amenishika mkono akinihusia, nimekwenda kuyaona mambo vile vile, utafikiri labda Mwenyezi Mungu alimfungulia akamwambia mwambie, maana yake akaenda huko atakwenda kupambana na mambo. Wakati naja hapa akaniambia soma utakaposoma, lakini nenda kasome pia kwa Ustadh Harith. Akanihusia nenda kasome kwa nani pia? Kwa Ustadh Harith. Mimi ikawa sikuenda kusoma kwa Ustadh Harith, hili sikuenda kusoma, sijaenda, niko mbio tu mimi. Na aliniambia nenda kasome kwa Ustadh Harith ukienda Mombasa, utakaposoma kwa walimu, lakini na kwake nenda kasome. Wakati huo niko Abu Huraira nafundisha, mara namuona Ustadh Harith na majoho yake ameingia madrasa, auliza hapa kuna kijana cha Kisagafu uko wapi? Na Ustadh Harith nilimuona Lamu tu siku moja amemshikilia mgonjwa na huko ndo kumpeleka hospitali, sijamuona tena.
Tangu nilimuona Lamu wala simjui Ustadh Harith. Nilimuona tu nimeketi kwenye duka, kaambiwa yule ni Ustadh Harith, sijamuona tena. Aingia kwenye madarasa akiuliza kuna kijana cha Kisagafu uko wapi? Akaja kaletwa kwangu, ndio akaniambia nenda katukue Baiquni, katukue Rahabia, uje nyumbani nikusomeshe. Nani alimwambia? Mimi niambia nisome kwake, sijaenda. Nenda kanunue Baiquni, katukue Rahabia, nenda uje nyumbani nikusomeshe. Mimi kamvuta na Ustadh Haidar tena, tukafuatana tukawa tusoma. Alhamdulillah, hawa watu wamefanya kazi kubwa katika kutusomesha, katika kutulea, na sisi ndio tumeketi hapa kukumbuka, kwa sababu tumeambiwa udhkuru mahasina mautakum, kumbukeni mema maiti zenu, kumbukeni mema ya maiti wenu, wakufu an masawi, na yale maovu yao muyawate. Kwa hivyo mema ni mengi, mema ni mengi ambayo kwamba walitufanyia. Alhamdulillah, tukasoma siu kule, kisha tukaja hapa kupambana na Mwalimu Athmani msikiti wa Nisa, tukasoma. Kisha baadaye kaenda msikiti Nuru, kaenda kwa mwenye karama pia, ilikuwa bado wao wakisoma Qur'ani tu pale. Kamwambia mwenye, mimi siwezi, ni tabu kuja msikiti wa Azhar kule, kwa sababu magharibi twasomesha, nataka unisomeshe. Na haya ni kutoka kule siu wakituhusia tu, tusiketi tusisangae. Ndio alhamdulillah vile tuli ndio utaona yale malezi tulolewa ya kulelewa kusoma ni vile vile. Baada al-maghribi na isha alituzoezesha ustadhi siu lazima tuwe kwa msikitini na madarasa, na mpaka leo ndivyo ilivyo. Alizoesha ukienda nenda kasome kwa wanazuoni, ndio tupoingia hapa lazima tukazunguka kwa wanazuoni. Alhamdulillah, tena tukafungua darsa ya msikiti Nuru, mimi na marhamu Muhammad Mustafa ndio wa kwanza pale kwa mwenye karama. Tukaendelea tukasoma mpaka wakaja wengi, mpaka tena kuondoka ulimwenguni, mpaka kwa watu wasoma kwake. Hawa watu walifanya kazi kubwa, na Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Hatuna cha kuwalipa, haya tunayofanya huwa twajikumbusha na sisi wale walifanya. Fabihudahu muqtadi, huwa twajikumbusha wale walifanya, na nyinyi fanyeni. Walifanya kama walivyosema, walillahi, walifanya kwa ajili ya Mungu, na ndio leo utaona kuna matunda yao kila mahali. Ni kwa sababu la masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahqqu an taquma fihi, kitu kiwa na ikhlasi na taqwa ndio hutoa matunda, na kitu kiwa hakina ikhlasi hakina taqwa ndio utakiona hakina matunda. Kwa hivyo kazi walifanya wao. Sasa wakati ni mimi na wewe. Waliketi wao wakatushughulikia. Ustadh Mwenye Abdalla utamwona mpaka alikuwa akitoka sio kuja Mombasa akitununulia vitabu, akitununulia vitabu, sababu mujtamaa wetu ule kimaskini. Akitoka Siu akija Mombasa akinunua vitabu, Risalatul Muawana mpaka leo ninazo mimi, Fathul Qarib, vitabu ninazo mpaka leo, ambapo kwamba akija akitununulia Taalimi, Bidaa, hizi ni vitabu. Pengine za kwamba wakati tuko Siu hatukujua kununua vitabu sisi, na walimu wetu pia, na walimu wetu walivyotupenda pia hapa, vingine kutuambia nunueni, vingine wakitununulia. Alhamdulillah, walimu wetu walitupenda, walitupenda sana, wakatusoma utusomesha na wakitupenda, wana mahaba, wakitununulia vitabu na kutuhimi, na tukikosekana darasani utaona huwa hawana furaha. Hawa walimu wetu tumewataja hawa, wakati ikiwa hatukwenda darasani, basi utamsikia mwenye karama, Sagafu, mbona umekosekana? Na wengineo na wengineo, utaona furaha yao ilikuwa ni kutusomesha, kutuona na sisi baada ya kuondoka kwao tumeifanya kazi yao. Mwenyezi Mungu atuwezeshe, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Kama tueleza, hatuna cha kuwalipa leo, angalau tumeketi kuwakumbuka, tukimwambia Mwenyezi Mungu tulishuhudia kazi walioifanya ya kutusomesha na kupeleka Uislamu mbele. Kwa hivyo, ya Rabbi, Wasamehe, waingize katika firdausi al-a'la, na sisi ambao kwamba walikuwa kitupenda, kwa hivyo na sisi utufuatishe ndia yao, tufanye kama namna walivyokuwa wakifanya wao, na sisi tutangamane na wao, na huku tuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiingia katika pepo. Haya ndiyo mafupi ambayo kwamba yamenidhihirikia katika mnasaba huu wa kumkumbuka shekhe letu, ustadhi wetu wa Said Abdallah na wengineo ambao kwamba leo mpaka ukatuona twasomesha, twapanda mimbarini, mimi na wengi, ni bidii zao, ni kujitolea kwao, ndio hali ikafika kama hii. Hawa wamefanya kazi, waabudu rabbaka hata yatiyaka alyaqini, wameifanya. Mwenyezi Mungu, mwabudu Mola wako mpaka yakujie mauti. Tumeshuhudia tukisoma msikitini Nuru kwa kumenyesha mvua kumeja mitaro haitembei maji, na mwenye karama maji karibu ya kitovu enda yuaja msikitini kuswali na kutusomesha. Haya tumeshuhudia. Mtu mzima kwenye miaka yenda 70, 80, si kijana aweza kuogelea. Mimi na wewe leo ikinyesha mvua kidogo tu basi hakutoki nyumbani. Haya tumeyashuhudia. Tumeshuhudia kitusomesha pale, mara amenyamaza kimya kama dakika 10, akipata. Tumeyashuhudia tukimlazimisha sisi huyu kusomesha kitabu hiki mpaka tukahisi umri wake na magonjwa hawezi tena, lakini hataki kutusema hasisomeshe kwa sababu kuna tabu. Isi leo sisi kitabu nitasomesha kimoja tu, kila mtu afuate, lakini la, huta kwenye kitabu hiki na wote akitusomesha mpaka tukamwona hawezi tena, tukahisi, lakini hakutuambia mimi siwasomeshe, mpaka tukatambua. Mmoja katika wanafunzi ambao kwamba ni Daktari Yaqub akasema, jamani, sasa hii itakuwa ni makosa sasa. Ndio akapanga sasa Jumamosi kitabu hiki. Hii ndio walimu wetu walipokuwa, ndio kina Sheikh Bereki, ndio hawa ambao kwamba tuwataja, hawakuchoka mpaka wanafunzi wakaja wakachoka, wao hawachoki. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, awasamehe wao, na sisi tupe bidii ya kuifanya kazi hii ambayo kwamba walikuwa wakiifanya wao. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu atupe elimu ya manufaa. Mwenyezi Mungu awasuluhishe vijana wetu, na sisi tuweze mirathi hii kuwapa vijana wetu. Wao walitupa sisi na tuwape wao, iendelee kazi kama hii ya kutumikia Uislamu na kupeleka Uislamu mbele mpaka tena kumalizika kwa ulimwengu. Wa sallallahu ala khairi khalqika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.